Sababu tayari yule pale aliletwa kwa ajili ya kukusaidia wewe mambo yako. Kwa hiyo kama atakuwa anakwenda kinyume na maagizo, itabidi yeye afe, utafute kiumbe kingine tena ili kikusapoti kwenye maisha yako. Kwa sababu inawezekana mafanikio kuja taratibu, inawezekana changamoto ikaanzia kwake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ukweli ni kwamba hili swala limenichanganya sana. Yaani limenichanganya kiukweli mpaka imefikia hatua sielewi nini cha kufanya.
Mimi nafikiri ndugu yangu usipate shida. Tuko pamoja kwenye hilo. Wewe cha kufanya sasa hivi, nenda nyumbani kajiandae. Muda ukifika twende kwenye kikao. Nafikiri kule tutapata majibu sahihi kwenye hili jambo. Wala usipate shida. Maisha mazuri. Ndugu yangu. Yanapatikana. Yaani mimi nadhani kabisa umeshavaa roho asili. Maisha mazuri yanapatikana. Ni wewe tu kuwa na uvumilivu kidogo tu hapo katikati.
Sawa, ila umenichanganya kidogo kwenye ghorofa mbili tatu huko. Umenivuruga sana ndugu yangu.
Mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida sana ndugu yangu. Kikubwa tu ni kupambana. Yaani kupambana tu. Kwa kuwa tayari ushavaa ujasiri. Mbona chapu tu kama haya? Yaani unafikia chapu tu ndugu yangu. Wewe kikubwa tu ni kukaza nafsi.
Sasa sawa, hakuna shida.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Sasa zingatia nilichokuambia. Kajiandae, mi baadaye tu nitakupitia twende.
Hakuna shida. Sawa, sawa sawa.
Karibu.
Vipi, kulikoni?
Ngoja kunywa kwanza.
Kuna shida gani lakini?
Shoga yangu. Senda kule makaburini kule kwenye kaburi la mama nikaangalie, maana muda mrefu sijaenda, leo niende nikachungule kidogo. Sasa niko pale, si kama na mtoto. Sasa mtoto saizi afu makaburini kafuata nini? Sasa ndio yule mtoto nimsogelee nimwangalie. Hey. Ametokea huyo nyoka huyo, shoga yangu. Bonge la nyoka mkubwa. Nyoka anatisha. Ndo nimekimbia mpaka hapa.
Aise, pole sana.
Asante, nashukuru. Lakini tuachane nayo hayo. Shemeji yangu yupo ndani.
Hayupo, ametoka. Vipi, una tatizo?
Afadhali. Hivi shoga yangu, samahani lakini kwa swali nitakalokuuliza. Hivi wewe na shemeji yangu mnaishije humu ndani?
Tunaishi vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana sana. Vipi, kuna shida yoyote?
Shodari, mbona umeniitia maeneo haya? Kuna nini?
Unaogopa mimi kukuita katika mazingira haya? Mbona ni salama tu.
Sishangai wewe kuniita sehemu kama hii, lakini ukweli ni kwamba maongezi yetu japo hatukuyamaliza kwenye simu, sio rasmi kuzungumzia maeneo kama haya.
Sawa, tuachane nayo haya. Ewa, niambie.
Lakini sawa, ila kikubwa zaidi Shodari, mimi yule mwanamke nampenda. Alafu isitoshe kwa sasa hivi nina mapenzi naye sana. Hizi habari za kumtoa zinanichanganya sana. Ndio maana nikataka kuzungumza na wewe ili nione unanishauri nini kwenye hili.
Unajua mimi shoga yangu, mume wako na mume wangu ni marafiki wa muda mrefu sana. Yaani ni mabesti sana, marafiki sana. Lakini kuna vitu ambavyo mume wangu mimi anavifanya mimi kama mke wake sivielewi kabisa. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu na mume wako na mume wangu mimi ni marafiki wa muda mrefu. Labda kuna kitu ambacho wewe unaweza kukijua, labda uniambie mimi. Maana simuelewi vitu anavyofanya mimi sivielewi.
Kitu gani hicho?
Ndio ni shoga yangu. Yaani kuna muda mimi napata labda wazo, niseme dada niende kwetu niondoke. Lakini nikishaingiza ule mguu wangu kwenye ile nyumba, mawazo yangu yote kabisa yanafutika. Yaani yanafutika kabisa. Yaani mawazo ya kuondoka mimi nakuwa sina. Sasa sielewi shida ni nini.
Kwa kweli mimi sina chochote ninachokijua. Nikikwambia habari za mume wangu labda nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu hapa nilipo mimi ninachokijua ni kwamba mimi nimeolewa tu. Nafahamu kwamba mimi ni mke wa mtu. Lakini kufahamu chochote hapo nyuma sijui. Hata ndugu zangu nimetokea wapi sifahamu.
Mwanzoni nilikwambia kwamba hichi kitu kinahitaji roho ngumu, si kama jinsi unavyofikiria wewe. Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Wote unaona wamelala hapa ni ndugu zangu mimi. Yule mwanamke ulioletewa si kwa ajili ya mapenzi, ni kwa ajili ya kutimiza kile ulichokuwa unakihitaji. Yule mwanamke si ndugu yako, hujazaliwa naye. Ya nini?
Ni kweli unachokisema, lakini ukweli ni kwamba kila kitu mimi nazingatia, masharti yote ninayafuata, lakini maisha yangu bado yanazidi kuwa mabaya. Sielewi nini nifanye kwa sasa.
Oh. Naomba nisikilize kitu kimoja Bwana Upupu. Tutakapoenda katika kikao, maamuzi yatakayoweza kutolewa pale, basi unatakiwa uyafate, na utakapokataa Usinihusishe kwa jambo lolote. Si unanielewa hicho kitu? Unanielewa?
Mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri tu.
Sawa. Nafikiri tutakutana katika kikao.
Kwa hiyo nikikwambia siri ya mume wangu au jambo lolote ninalolifahamu kuhusu mume wangu au mume wako, nitakuwa nakudanganya.
Sawa shoga, nashukuru. Acha mimi niende. Ah, sawa.
Alafu sawa, karibu.
Sawa sana.
Dada samahani, nikikuangalia unaonekana kama una matatizo.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Ndoa yako ina matatizo.
Alafu wewe ni nani? Na unajua kama mimi ndo yangu ya matatizo.
Ukitaka kujua mimi ni nani na ukitaka kujua changamoto ambazo ziko kwenye ndoa yako utanitafuta. Angalia kule.
Nikupe majina gani ambayo yatakufaa? Maana kote duniani sijaona ninavyokupenda, yani silali hata kukicha. Hivi ulifunzwa na nani mapenzi unayonipa? Choto choto nalikoleza kama moto, nanidekeza kama mtoto. Weaya, usije ukanifanya kituko, moyo wangu kaufanya kivuko. Wea upogo hivo, nimekuzoea.